Mzigo wa maisha Mtanzania. Bila ya hivyo tutagombana na watendaji wako. Biashara hao, unajua mkuu, kuna semina ya kwenda Japani kujifunza, ukajifunze nini? Oh, unajua kuna kikao cha kwenda Marekani, kikao cha nini? Wewe upande ndege, Watanzania wanakufa kwenye eneo hilo. Tutawekeana mikataba, kila mmoja aniambie ana eneo gani la kimkakati la kuendelezwa, la kupunguza ajira, la kupunguza umaskini wa kipato, la kukuza biashara, la kuendeleza biashara, la kuwekeza, la kuibua uwekezaji kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ninawaomba sana mniamini, hatuendi kuunda serikali ya kishikaji wala hatuendi kuunda serikali ya ulaji, tunakwenda kuunda serikali ya kazi. Na ndio maana nimewaambia masela washikaji, mimi nimesema na wengine nafikiri natania, nimewaambia ni hivi, sipingi suti wala sidharau suti wala sipuuzi suti, lakini kwenye biashara ya kazi ya nchi hii, ugumu ambao ninauona tunao mbele yetu, shida za Watanzania zinazohitaji muda wa kushughulikiwa, nimewaambia mimi Salum Mwalimu, kijana mwenzenu, nitavaa suti siku naapishwa, kwa sababu najua kuna wageni wageni watakuja na wasije wakasema masela wa Tanzania hawana suti. Nitavaa suti ni wawakilishi kwamba suti tunazo. Nitavaa suti siku ya kwenda kufungua bunge, kwa sababu najua dunia itakuwa inatuangalia sisi. Nikitoka hapo mzee, nitavaa suti labda siku wageni wa kimataifa, marais wenzangu wa nchi mbalimbali wakija kuitembelea Tanzania.